Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah wa sallallahu ala nabiyhi wa mustafah Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa muqri'il Qur'an ma'a muhibbihi wa ba'd. Kwa jina naitwa Abdullah Omar Abdullah, katibu wa kamati ya maandalizi ya mashindano yanayoandaliwa na taasisi ya UMAIF, yaani Ummul Mu'minina Aisha Foundation. Taasisi ya UMAIF inamiliki madrasa iitwayo Ummul Mu'minina Aisha radhiallahu anha, madrasa ambayo imekuwa ikiandaa mashindano ya kuhifadhi Qur'ani kwa wanawake Tanzania kwa takriban miaka 10. Madrasa hii ilianzisha mashindano haya mnamo Julai 14 mwaka 2013 ikishirikisha washiriki wa madrasa hii pekee, na mara baada ya hapo tukaona iko haja kubwa ya kutanua wigo, tukaalika madrasa za karibu, madrasa za kata, wilaya, mkoa, na kufikia sasa tumefika ngazi ya kitaifa. Taasisi ya Ummul Mu'minina Aisha UMAIF ni taasisi iliyosajiliwa rasmi kisheria kwa usajili namba SA 21560 kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Na tangu mwaka jana mashindano haya yamekuwa yakifanyika chini ya mwavuli wa taasisi ya UMAIF ikiwa imesajiliwa rasmi. Kutoka Julai 14, 2013 mpaka mwaka huu wa 2022 ni miaka 10, na bila shaka mwaka huu insha Allah, panapo uhai na majaliwa, tutakuwa na maadhimisho maalum ya miaka 10 ya mashindano haya mazuri makubwa na ya kipekee kabisa. Maadhimisho haya yataambatana na matukio mbalimbali ya kijamii, kwani mara zote shabaha yetu imekuwa ni kuigusa jamii yetu kwa namna moja ama nyingine. Tunafahamu ukimuelimisha mwanamke umeielimisha jamii, ukimnusuru mwanamke kwa kiasi kikubwa umeinusuru jamii, lakini ukimkomboa mwanamke kwa kiasi kikubwa hali kadhalika umeikomboa jamii. Na ndio maana kauli mbiu yetu ni Qur'ani ukombozi wa mwanamke. Miongoni mwa matukio ya kijamii ambayo yataambatana na maadhimisho ya miaka 10 ya mashindano yetu ni pamoja na tukio muhimu la kuchangia damu. Tumeona kwa kiasi kikubwa iko haja ya kuigusa jamii katika tukio hili muhimu, kwani takwimu zinaonyesha kila mara baada ya dakika 20 mwanamama anapoteza maisha kutokana na upungufu wa damu. Kwa hivyo tumeona ni vizuri kuja na swala hili muhimu, na tunatoa wito kwa wadau, jamii na Watanzania kwa jumla kuungana nasi katika tukio hili muhimu ambalo litaambatana na maadhimisho ya miaka 10 ya mashindano yetu. Katika kutambua hili, tuna ushirikiano mzuri na mpango wa Damu Salama Tanzania, lakini vile vile taasisi ya JAI, na bahati nzuri tunao wawakilishi wao hapa. Tunaye ndugu Saadi Ahmad ambaye yeye ni katibu mkuu wa JAI Taifa. Atajitambulisha zaidi yeye mwenyewe na kutupa maelezo yake kwa kina.